Asante Elisha Elia. Na mtazamaji, Jumaa Oktoba 13, 2017, karibu ni kujuze kilichoandika magazeti ya asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo lina habari kuu ambayo inasema Oktoba 15 mnada wa kwanza wa Tanzanite Mererani. Kwa mara ya kwanza mnada wa madini ya Tanzanite utafanyika Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara Oktoba 15, 2017. Pia kuna habari picha ambayo inamwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akilakiwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi mara baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume jana kwa ziara ya siku 3 visiwani humo. Pia kuna habari ambayo inasema dhahabu ya milioni 507.3 ya naswa ikitoroshwa bandarini. Habari ambayo nyingine ambayo pia imepata nafasi kutokeza katika gazeti la Habari Leo ni habari ambayo inasema mlima Kilimanjaro shungi mbili vinara tuzo za utalii 2017. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikiangazia gazeti la Uhuru lina habari kuu ambayo inasema CCM yashusha rungu zito. Pia kuna habari ambayo habari picha hapa ambayo inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa Abeid Amani Karume mjini Unguja jana kuanza ziara ya siku 3 visiwani humo. Habari kuu ambayo pia imepata nafasi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru ni habari ambayo inasema mvua yaleta maafa. Ni habari ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia Agha Khan amkubalia Rais Magufuli kuhusu nini hasa? Kamata nakala yako ya gazeti la Uhuru kuweza kupata undani wa taarifa hii zaidi. Nikiangazia gazeti la Mwananchi lina habari ambayo inasema nusu ya wabunge wa CCM kupigwa panga ni baada ya kuweka masharti mapya yanayolazimisha mgombea awe mkazi wa eneo analotaka kuwakilisha. Habari nyingine inasema dhahabu ya shilingi milioni 500 yakamatwa bandarini. Ni habari pia ambayo tumeona imeweza kujitokeza katika magazeti ambayo tayari nishakusomea hapa. Habari nyingine pia ambayo katika gazeti la Mwananchi inasema kibano kingine vyama vya siasa. Ndivyo gazeti la Mwananchi linavyoonekana katika ukurasa wa mbele. Nikiangazia gazeti la Mtanzania lina habari ambayo inasema familia ya Lissu inasema tupo gizani, yamshukia IGP Sirro, yasema itanyamaza iwapo waliompiga ndugu yao watakamatwa. Pia kuna habari ambayo inasema Ponda apewa siku 3 kujisalimisha polisi. Ni habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema mnada wa kihistoria wa Tanzanite kufanyika Mererani. Ndivyo gazeti la Mtanzania linavyoandika. Kwa haraka haraka nikiangazia gazeti la Champion mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, linasema Yanga Sport Club wauza silaha kwa Simba Sport Club. Habari nyingine inasema hasira za Okwi, Mtibwa Sugar kazi mnayo. Habari nyingine pia ambayo imepata nafasi katika ukurasa mbele inasema Yanga yamtia matatani Omoge. Nikiangazia gazeti la Bingwa ukurasa mbele inasema Simba sema Mtibwa haitumizi kichwa, Mwakyembe amaliza mchezo. Pia kuna habari ambayo inasema piga ua Yanga ushindi lazima, yatanguliza makombora Bukoba, kikosi kutua leo. Ndivyo gazeti la Bingwa linavyoandika.